Ni Green Warriors dhidi ya Africa Lyon, lakini hapa nakukaribisha katika mchezo mzuri wa kutazama Jangwani Kariakoo, katikati ya jiji dhidi ya miamba hii kutoka Zanzibar, kivuka bahari mpaka kuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanakuja kutuonyesha burudani.
Tuzikaribishe timu zetu mbili za JKU na Young Africans.
Wamefanana pointi na Azam FC ambao pia wao wana alama 29. Na mchezo wa aina gani ni swala kutazama. JKU ama Yanga ndio ambaye atafanikiwa kumvisha paka kengere. Mimi na wewe tutazame mchezo huu, ama uniazime macho yako na masikio yako yote mawili. Ingia ama kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kuanzisha ile safari. Ni vikosi cha JKU. Kikosi cha JKU langoni ni Nasri Hamisi Jaribu. Katika mchezo huu hatuhitaji kufanya uzembe wa aina yoyote. Ni mlinda mlango Hassan Kasim. Naam, asalamu alaykum, karibu sana. Hii ni ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ambayo inaendelea katika viunga vya Azam Complex. Hapo mwanzo mambo ya plesi vyema mapema kabisa, cross ndani na kwa sasa ile cheza kwa kichwa. Abdalla Isa anamchukua kwanza, wa pili anaipenyeza penetration pass ile ambayo imefika na kujazwa mpira ndani kule. Oh, jaribu kutafuta nafasi nyingine tena, anaweka mpira ambao anakwenda nje. Pressing za maana kweli kweli ambazo wanazifanya vijana wa Yanga. Alikuwa ni mwamba Robert Paul, alitani akamchukua na akaweka wa, lakini mpira ambao umekataa maagizo. Amepata ni kocha wa vijana wa JKU, mlinda mlango Nasiri Hamisi, nao ni Bakari Malima Jembe Ulaya. Haya, inanyoshwa mbele kabisa kule, safari na muziki ni JKU sasa ndani ya box, lakini wanakaa vyema mlinzi wa kati Landen Juma ambaye amekwenda kuhakikisha usalama unapatikana katika lango zima. Tazama ile ufundi kweli kweli. Hii itawapa faida gani wananchi? Cheza kona, mpira ule sasa ndani ya box, cheza mpira kwenda nje. Tazama ambavyo alijaribu kupiga acrobatic ikakataa mipango ile ya mwananchi. Haya, ni Yanga ambao wanacheza mpira mwingi ndani sasa kule, cheza kwa kichwa ile, lakini mpira umeshindwa kutii maagizo. Chezewa ile na kupenyezwa vyema sasa, safari na muziki, 1 2 3, mpira ambao unachezwa ndani sasa ni JKU, analani Ashraf, mpira ambao unakwenda nje ni Ashrafu Hamadi. Tazama ile, tazama kiufundi kabisa mpira ambao umepigwa na Kofi Hamza na ukamfikia vyema Ashraf Hamadi, ameinyonga ile. Tazama alivyomchekecha mlinzi Abdalla Isa. Haya, Kipande anajaza mpira ndani kule sasa, unachezwa na kichwa, bado ameondosha JKU. Mpira ambao uko ndani ya box tena, ni pasi ile ambayo inacheza tena wananchi, cheza mpira mbele ule ambao unawafikia tena JKU, inapenyezwa sasa ndani, oh! Mpira ambao unakwenda nje. Vijana wa JKU ni Kofi Hamza, unaweza ukasema papara za nini kijana, mbona ilikuwa ni wewe na mlinda mlango. Umiliki ambao ni kwa JKU sasa, umepenya ule mpira. Haya, nafasi kwao tena, cheza 1-2 sasa ndani ya boksi, anaweka mpira ule, anakataa hapa Hasani Kasimu, Hassan Kasim mwananchi anakataa. Tazama ile pressing ya Kofi Hamza, anakosa tena kwa mara nyingine. Hassan Kasim anamkatalia katu katu, anamwambia brother, mimi sio shati wala shuka. Tazama ambavyo ilichongwa ile na Ashrafu Hamadi, akaminywa mtu kama anapiga anakataa. Tazama control zao hizo maridadi kabisa, alifinywa tena mtu mwingine Kofi Hamza kama anaenda chini kama anakataa hivi, ila kumalizia ndo ikawa ngumu. Huo ni udambu udambu hiyo. Jackie Lupanda HD akinogesha burudani hii ya soka ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Hao ni viongozi kwenye jukwaa kuu. Fuatilia burudani ya soka hii ya vijana uwanjani. Mpira ambao anaujaza mbele kule sasa, anakataa. Haya, anajaribu kumchukua kwanza, wa pili anaweka shuti ile kule, jepesi kuliko zile ambazo anazipata Yanga. Tazama, alimchukua yule, lakini umaliziaji tu. Tatazama hapa ni Ahmed Mohamed ya Manani, Ahmed Mohamed, mpira ambao unakwenda nje, lakini walinzi wa Yanga wanakava nafasi, wanaopoka tena. JKU inapenyezwa ile sasa, ni safari na muziki, nakataa nafasi nyingine kwao. Oh! Ni Ashrafu Ahmad, hiyo imeenda, hiyo imeenda, hiyo imeenda bwana. Ashraf Hamadi anaambia wakati huu ni mwendo wa treni, tunajipanga sasa. Wakati huu tunapiga makasi, tunapiga makasi. Tumetoka Zanzibar na boti mpaka hapa, na hichi ndio ambacho tunakifanya. Ni Ashraf Hamadi ambaye anawatanguliza JKU, wananchi wanalala joo.
JKU wanapata goli la kwanza kwa kupitia mchezaji wao jezi namba 7 mgongoni Ashraf Ahmadi Mrisho.
Hassan Kasim hana la kufanya. Tazama movement, what a movement, penetration pass. Ashraf Hamad ambaye ameusindikiza mpira ule kwa guu lake la kushoto. Tazama upendo ule ambao umetengenezwa vyema na Kofi Hamza, mshambuliaji mwenzake, mlinda mlango Hassan Kasim akatokea vyema, lakini mpira ambao ukamgonga na ukapita, akaufuata tena Ashraf Hamadi ambaye akausindikiza.
Lakini pia mwamuzi wa akiba ameonyesha dakika 2 za nyongeza ili kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Anawaambia kuteleza sio kuanguka. Kofi Hamza ni safari nyingine kwao. Kofi Hamza, Kofi Hamza anacheza na nani? Wanacheza wenyewe, lakini mpira ambao ni imaya yao Yanga. Ni half time katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Huyu ni mlinda mlango wa Yanga Hassan Kasim ambaye hadi sasa yeye ameruhusu lango lake mara moja kusulubiwa. Karibu sana katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Ni Laden Juma, mpira ambao unapoko ule na vijana JKU, anaacha pasi ile sasa, anaweka mpira mwingi unakwenda nje. Naweza kusema kile kitu ambacho amekifanya, tazama, alipotea mwenyewe kajikuta wachezaji wa JKU. Rashid Ibrahim anayetanguliza tena kwa Ismail Juma, mpira ambao unajazwa ndani kuna chezwa na kichwa. Ni mpira ambao anakwenda kuanzisha vijana wa Yanga, anajaza mpira mwingi ndani kule sasa, unagongwa kichwa kile. Ni yeye, ni yeye, mpira ambao unazama ndani ya kamba, ukichezwa vyema kabisa na ukajaa. Moses Samuel akaupiga utosi ule. Tazama faul ambayo imepigwa nzima nzima, akaenda juu akauzamisha ndani ya kamba, chuma kile ambacho kimepishana na Nasri Hamisi Jeribu kiufundi kabisa, alikuwa mwenyewe bila bughudha.
Young Africans wanapata bao la kusawazisha kupitia 76.
Yanga 1 JKU 1. Hii ni michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Game on, game on, mchezo uko open. Ni kadi ya njano inatoka kwa mchezaji wa JKU. Tazama, alikataa ile Heri Abdallah, akaenda naye mwanzo mwisho. Tutazame kwa mara hii ni faida gani wataipata wananchi. Anaongeka mpira ule mara kwenda nje. Hamid unajazwa mpira ndani kule sasa, cheza na kichwa ule, mlinda mlango amepotea, kataa beki wa kati Mlika Mnahoda, team captain. Haya, imewekwa cross ndani kule kwenda nje. Haya, tutazame jaribio hili, anajaza mpira mwingi ndani kule, oh, kama mlinda mlango na kutoa kabisa. Nasiri umeachwa tena upendo vyema kabisa, anajaribu kujaza maji ndani kule sasa, kosa ile, kosa Ismail Juma. Ismail Juma ilikuwa ni swala yeye kufika kwa wakati, lakini ameukosa mpira ule ukaweza kupita. Rejeshewa tena, anakamuliwa yule na Rashid Masud, mpira mara kwenda nje. Hassan Kasim alinyosha mbavu kweli kweli. Blaza, tazama blaza, tazama, amejaribu ya kwanza, ya pili, ya tatu kapiga kenda. Huyu ni Kofi Hamza, nilikuwa nikimzungumzia, ni mchezaji ambaye ana uwezo kweli kweli.
Mabadiliko.
Ni Yanga ambao wanapata mchezo wa faul, anachezwa kichwa kile. Haya, ni chuma kinazama ndani ya kamba, chuma kile ambacho kinazama ndani ya kamba. Ufundi, umaridadi mkubwa ule ambao umetumika kwa ufanisi. Nimezungumza ni mbali, lakini hapana, ni karibu bwana. Umetumia nafasi ile vyema.
Kabisa vile ambavyo inawezekana. Ni Ibrahim Rashidi, kiungo kati, wanapiga makasi, wanaambia hata sisi tunaweza kupita kukatiza katikati ya bahari. Tazama, kilipigwa kichwa kile, mpira ambao uliponyoka kwenye miguu ya Hassan Baraka na ukafika vyema kwa Ibrahim Rashid, akauzamisha ndani ya kamba. Ni mlinzi wa kati Hassan Baraka ambaye amechoma kibanda, ameuza nyumba ile, lakini Ibrahim Rashid amepambana, chuma kimezama ndani ya kamba, akauzamisha mpira ndani ya kamba. Huyo ni staff wa Azam FC Juma. Haya, Ashrafu Hamadi anacheza pembeni kabisa kule, anajaza mpira mwingi ndani kule, lakini unakaa vyema Hassan Kasim kama kwenye pakacha, analala nao chini kabisa. Tazama, ilijazwa upendo le pasi ambayo iliachwa kwa kisigino na Ashraf Hamadi, mpira ambao kaja kujazwa ndani, lakini ukakaa vyema kwa mlinda mlango Hassan Kasim, akaenda nao mpaka chini. Cheza kuweka gambani vyema kabisa, kontrol yake ile, wanaupoka tena vijana wa Yanga, nafasi kwao tena wananchi. Kataa, batiza mpira ule, gonga kichwa mpira tena Hamisi Haji Mbaruku. Cheza kimzaa mzaa wachezaji wa JKU. Ni full time katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi, lakini wachezaji wa JKU wao.
Azam TV, burudani kwa wote.